Bwana, hii ndio TV pendwa sana na watu wanaikubali na watu wanaipenda. Ukweli ndio huo. Kama wewe uipendi, endelea kuwa mwanafamilia bana. Hakikisha bana unakuwa mwanafamilia na unaipenda pia. Kama uipendi, mimi nakushawishi tu uipende. Lakini yote kwa yote nakwambia kuwa yote hayo yanasababishwa na mimi hapa ndani ya hii TV. Lakini mimi najua kabisa kwa usiku wa jana, maana kwamba mambo yalikuwa ni mengi sana kwa Jux Mwamba kutoka pale Dar es Salaam. Amemchukua binti kutoka Nigeria moja kwa moja, muigizaji huyo ameishi naye kiukubwa zaidi. Tumeona ndugu zake wakitua Tanzania, tukujua ni nini ambacho kinaendelea, lakini tulikuja kukaangalia tukasema nini shida, nini kipo hivi hivi vile vile. Lakini yote kwa yote tunakuja kumuona Mwamba amevuta jiko kutokea Nigeria. Sasa watu wengi sana ambao wanaongea kwa habari za fursa na vitu kama hivyo, tumeona wanasema kuwa connection ambazo Zuchu anazipata kule Nigeria na vitu kama hivyo, nyimbo ambayo ameitengeneza Nigeria sasa hivi na binti mwenzake kule, iwezekana na huyu binti bana alimpa connection na namba bana huyu na huyu jamaa, kwa sababu binti mwenyewe ni maarufu kule, mwigizaji pale, akaona ngoja amsogezee Zuchu baadhi ya namba za wasanii mbalimbali kutoka pale Nigeria. Kwa hiyo tunaweza kuona vitu vingi sana, lakini kapo yake pamoja na ndugu yetu Jux imekuwa kapo ambayo imekaa kwa muda mfupi sana na amevutwa ndani, yani amekaa kiakili sana. Mwenzetu Zuchu muda mrefu sana, miaka mingi yupo na Diamond Platnumz, lakini bado wako wanapita kwenye milima na mabonde, wanashtuka, wanaendelea na maisha mengine. Ndio hivyo ambavyo maisha yalivyo. Kweli ni kwamba tunamuona Zuchu siku ya jana bana ameonekana akitoka na baba mzee mzima Diamond Platnumz kuelekea kwenye harusi ya ndugu yetu Jux kuhakikisha kwa mambo yanakuwa mazuri. Lakini kwenye sherehe pia, sherehe ilifana, tumeona mambo mengi sana, wimbo ukichezwa, lakini Jux machozi yakimtoka mengi sana kuhusiana na yeye na mpenzi wake. Lakini yote kwa yote naweza kusema kuwa big up sana kwao kwa sababu imefanyika kimya kimya, hakuna matangazo, mpunga upo, matangazo hakuna. Tumekuja kusanuka baada ya tukio hili hapa. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini imekuwa hivyo. Ni kwa sababu mambo ni mengi, watu sasa hivi hawataki kujulikana na nini na nini. Aliona bana mimi ijulikane siku nafunga, na kweli tumekuja kujua usiku huo baada ya kuona picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kimuonyesha Diamond Platnumz yuko na Zuchu wanaelekea kwenye harusi kuhakikisha kwenda wanaenda kufunga harusi ambayo ni nzuri. Mimi nawapa big up sana ndugu jamaa na marafiki waliohudhuria hapo, lakini kitu ambacho sanuki kwenye harusi hii kuna vingi sana, vipo vingi, tutazidi kukutiririshia hapa kimoja baada ya kingine kwa sababu vipo vingi sana. Siku ya jana tumewaona kina Jinako, tumewaona wasanii mbalimbali wakiwepo pale, Diamond Platnumz, tumemuona Estokizi akiwa pale ndani ya mjengo, tumewaona wasanii wengi sana. Nimeona Mario pia alikuwepo pale, wengi walihudhuria kwenye sherehe hii na walionyesha party nzuri na watu walienjoy. Lakini Nandy pia amewaposti akaonyesha bana, show love this couple because I know nyinyi ni watu mmetoka struggling. Sasa hapo ndo pale ambapo tunajiuliza maswali mengi. Dada yetu kutoka kule Marekani vipi baada ya kumwacha kijana? Sasa kijana amempata mtu ambaye moja kwa moja tunaweza kuzungumza kwa makubwa yake. Bwana, mimi hapa nazidi kukusogezea story mbalimbali hapa ndani ya hii TV. Bwana, endelea kubonyeza alama ya kengele au subscribe hapo chini na hakikisha kwa mambo mengine yanakuwa bumper to bumper. Tulia hapo ulipo.